Katika video ya leo tutaangazia maswali mawili. Swali moja ni la dondoo na swali jingine ni la mjadala au la kujadili. Swali la kwanza dondoo yenyewe ni mashauri. Mashauri nisimkute mahali. Lonare ati sasa unaringa wapi? Nawe Mangwasha, shame on you. Unafikiri sasa umefika eti? Kwenda huko. Ndege mliolelewa kizimbani nyie hamwezi kuruka. Mtawezaje kuruka ilhali mnafikiria kuruka ni ugonjwa? Bure yenu. Na swali la kwanza ni eleza muktadha wa dondoo hili, alama 4. Swali la pili au swali la ba, changanua mtindo katika dondoo hili, alama 6. Na swali la cha, fafanua maovu yoyote 10 yaliyotekelezwa na mzungumzaji wa maneno haya, alama 10. Swali la mjadala nalo ni jadili matatizo yaliyowakumba wananchi wa Matuo kwa kurejelea riwaya nzima ya Nguu za Jadi. Katika swali la a, katika swali la dondoo au kwenye swali la dondoo ni eleza muktadha wa dondoo hili. Na unapopatana na swali, unapoulizwa ueleze muktadha wa dondoo, unashughulikia mambo manne. Jambo la kwanza ni msemaji ama anayezungumza yale maneno. Jambo la pili ni msemewa au anayezungumzishwa. Jambo la tatu ni wanazungumza wakiwa wapi, na jambo la nne wanazungumzia nini. Hayo mambo manne ndio yanakupa alama 4. Katika swali letu au katika dondoo yetu, msemaji ni Sagilu na anajisemea yeye mwenyewe akiwa chumbani mwake. Na hii ni baada ya Lonare kumshinda Mtemi Lesulia katika uchaguzi. Na pia wakati huo huo Sagilu pia alikuwa ameshindwa na Mwamba katika uchaguzi wa eneo bunge la Matango. Swali la ba katika dondoo ni kuchanganua mtindo katika dondoo. Na katika mitindo tuna mdokezo, ambapo baada ya mashauri tunaona mdokezo pale. Mtindo mwingine ni nidaa, ambapo kuna ile alama hisi, kwa mfano bure yenu, ile ni nidaa kutokana na ile alama ya hisi. Pia tuna takriri, ambapo neno mashauri limerudiwa rudiwa. Mbinu nyingine inayojitokeza ni kuchanganya ndimi, ambapo tunaona msemaji anasema nawe Mangwasha shame on you, amechanganya ndimi. Pia kuna mbinu nyingine ambayo ni istiari, ambapo kina Mangwasha wanalinganishwa moja kwa moja na ndege waliolelewa kizimbani. Pia kuna swali la balagha, ambapo msemaji anasema kuruka ni ugonjwa. Hili ni swali la balagha. Swali la cha katika dondoo ni kufafanua maovu yoyote 10 yaliyotekelezwa na mzungumzaji wa maneno haya. Mzungumzaji kama tulivyosema ni Sagilu. Kwa hivyo katika maovu ya Sagilu moja ni kuwadharau wapinzani wake, ambapo tunaona anafananisha mpinzani wake Mamba na kidagaa. Pia katika maovu yake ni kuwachomea Waketwa makazi, ambapo kama tulivyoona Sagilu ni miongoni mwa wanaopanga njama ya kuwachomea Waketwa nyumba zao. Pia kuna ukabila, ambapo Sagilu anashirikiana na Mtemi Lesulia ili Lonare ambaye ni Mketwa asichukue kiti cha Mtemi wa Matuo. Pia katika maovu yake anasambaratisha ndoa za watu, ambapo kwa mfano anajaribu kusambaratisha ndoa ya Mrima na Mangwasha. Pia katika maovu yake ni usherati, ambapo anawabadilisha wanawake jinsi anavyobadilisha magari yake, anatembea na wanawake wa kila aina. Pia anamsaliti mwanawe Mashauri kwa kumchukua mchumba wake Cheia. Hii ni katika maovu yake Sagilu. Na pia anaagiza bidhaa kimagendo, ambapo anaagiza ngano bila kulipia ushuru. Pia katika maovu yake ni kuongana bidhaa zake ghushi zinapopatikana. Ambapo kama tunavyoona malori yake yanaposhikwa na polisi akisafisha bidhaa ghushi, Anatoa mlungula. Na mwisho kabisa ni kuuzia watoto maziwa yenye sumu, ambapo tunaona anaagiza maziwa ya sumu na kuwafanya wengi kuwa wagonjwa. Haya yote ni maovu ya Sagilu au maovu yanayotekelezwa ni Sagilu. Tuangazie swali la pili, ambapo swali lenyewe ni jadili matatizo yaliyowakumba wananchi wa Matuo kwa kurejelea riwaya nzima ya Nguu za Jadi. Wananchi wa Matuo katika hii riwaya yake Clara Momanyi wanakumbwa ni matatizo mengi, na moja katika matatizo yanayowakumba ni ufisadi, ambapo kama tulivyoona ufisadi unaendelezwa, umekithiri katika nchi ya Matuo na unaendelezwa ni wahusika mbalimbali, na mfano ni kwa ile kauli ya Mtemile Sulia kuamuru jalada la ardhi ya Matango kufichwa inadhihirisha ufisadi katika nchi ya Matuo. Pia kuna ukabila, ambapo ajira zinatolewa kwa misingi ya kikabila, ambapo Wakule wasiohitimu wanapata ajira na Waketwa waliohitimu kukosa ajira. Pia kuna ubaguzi katika utoaji wa ajira, ambapo Waketwa wanabaguliwa ni utawala wa Mtemile Sulia katika kupewa ajira. Katika changamoto zinazowakumba wanamatuo pia ni uhaba wa ajira, ambapo kama tunavyoona vijana wengi Waketwa waliohitimu walihangaika mijini kutafuta kazi bila mafanikio yoyote. Pia kuna unyakuzi wa mali ya umma, ambapo kama tunavyoona Nanzia, ambapo Nanzia ni mkewe Mtemile Sulia, ananyakua Skyline Mall ambayo ni mali ya umma. Kuna unyakuzi wa ardhi pia, ambapo Mtemile Sulia akishirikiana na wengine kama vile Sagilu wanapanga njama ya kunyakua ardhi ya Matango. Pia kuna wafanyikazi kupigwa kalamu kiholela, ambapo kama tunavyoona yule hakimu aliyeamua kesi ya ardhi ya Matango anafutwa kazi licha ya kuwa alikuwa anatekeleza wajibu wake kama hakimu kisheria. Pia vile vile Mangwasha anafutwa kazi ni Chifu Mshabaha. Katika changamoto pia zinazowakumba wana Matango au wana Matuo ni watoto wa kiume kutelekezwa, ambapo kama tunavyoona vijana wengi wa kiume wanarandaranda mitaani kutokana na ukosefu wa malezi bora, umaskini wa wazazi wao na ukosefu wa karo. Pia kuna wafanyikazi kulipwa mshahara mdogo, ambapo kama tunavyoona mshahara wa Mangwasha haukidhi mahitaji ya familia yake. Pia katika matatizo yanayokumba Matuo ni watoto wa kike kutumiwa katika ukahaba, ambapo kama tunavyoona Sihaba anamiliki danguro liitwalo Red Beads Lodgings, ambapo watoto wadogo wadogo ama wasichana wadogo wadogo wanapelekwa mle kufanya biashara ya ukahaba. Pia kuna ulanguzi wa mihadarati, ambapo watu kama wahusika kama Ngoswe na wengine wanamiliki mitandao ya kuuza dawa za kulevya. Pia kuna taasubi ya kiume, ambapo Mrima anamwambia Mangwasha kuwa hamzui kwa mke mwingine.